Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kitakupa wasaa wa kuweza kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya leo, ikiwa leo ni tarehe 19 Januari mwaka 2018. Ungana nami Christina Njovu. Kwa kuanza, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu iliyobeba katika gazeti hili ni ile inayosema mafuriko ya Kibaigwa yatia hofu wa bunge. Habari nyingine ni ile inayosema serikali yazifutia usajili meli mbili zilizonaswa na dawa za kulevya. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa kwanza. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu iliyobeba gazeti hili ni ile inayosema trafiki hatakiwi kufanya haya kwa dereva. Habari nyingine ni ile inayosema Majaliwa aiweka njia panda benki ya KCBL ya Moshi. Na habari nyingine ni ile inayosema Kinondoni siha zilivyoipa Chadema wakati mgumu. Habari hizi utazipata katika kurasa hii ya gazeti la Mwananchi. Ninalo pia gazeti la Nipashe. Habari kuu iliyobeba gazeti hili ni ile inayosema Mbia Mlimani City aliwekeza 150,000. Kamati bunge ya gundua sasa aingiza bilioni 9 kila mwaka. Habari nyingine ni ile inayosema wamiliki wa mabasi wamuomba Magufuli, na habari nyingine ni ile inayosema vigogo mbioni kuokoa benki. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu iliyobeba gazeti hili ni ile inayosema Kingunge Maalim Seif wa mjadili Lowassa. Habari nyingine ni ile inayosema waliosaini mkataba Mlimani City kikangoni. Hizi ni habari katika gazeti la Mtanzania. Habari katika gazeti la Uhuru, habari kuu ni ile inayosema serikali yazifutia usajili meli zilizobeba silaha. Habari nyingine ni ile inayosema waliohusika mkataba UDSM Mlimani City kikaangoni. Habari nyingine ni ile inayosema viongozi 36 wa upinzani wajiunga na CCM. Habari nyingine ni ile inayosema mabilionea wa China waanza kutua Dar. Hizi ni habari katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema uondoaji wa mizigo bandarini sasa kufanyika kwa muda wa masaa 48. Hizi ni habari katika gazeti la The Citizen. Katika gazeti la Daily News, habari kuu ni ile inayosema serikali kutupia macho usajili wa kampuni za usafirishaji za majini. Habari nyingine ni ile inayosema chuo kikuu kutupia macho mkataba ya Mlimani City. Hizi ni habari katika gazeti la Daily News. Katika gazeti la The Guardian, meli iliyokamatwa na madawa kufutiwa usajili. Habari nyingine inayosema Jumuiya ya Afrika Mashariki na kanda nyingine wajifunze kutoka India. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tumemaliza kuangalia kurasa za mwanzo katika magazeti haya, na sasa tutageukia kurasa za nyuma zilizobeba habari za michezo zilizojiri katika kurasa za magazeti haya ya leo. Katika gazeti la Habari Leo, habari kuu ni ile inayosema Simba hii noma ise. Habari nyingine ni ile inayosema Yanga ya ukubali muziki wa Mwadui FC. Hizi ni habari za michezo katika kurasa hizi la gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo, habari katika kurasa za nyuma gazeti hili ni ile inayosema rekodi kocha mpya Simba usipime yampa raha taifa. Habari nyingine ni ile inayosema Yanga sasa yaweka rehani ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Mfaransa Simba ni noma, Oku yafanya kweli mbele yake, Moroko na Juma wapewa jukumu la kumsaidia. Hizi ni habari katika gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Katika gazeti la Mtanzania habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema CV kocha mpya Simba tishio. Hizi ni habari nyingine katika gazeti la Mtanzania katika kurasa za nyuma katika gazeti hili la leo. Katika gazeti la Uhuru habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Simba yajipigia Singida kiulaini, Kichuya Kwasi Oku wamuonyesha mavitu Mfaransa. Habari nyingine ni ile inayosema mrithi wa Umogo apatikana. Habari nyingine ni ile inayosema Lwandamina akwama Yanga. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, na kusihi endelea kulike page zetu katika Facebook na Twitter, na pia tembelea website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uweze kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kusihi endelea kuwa nasi na kutakia siku njema.